Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimekuwa ni vya moto sana katika mitandao ya kijamii na vimezidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu vinazidi kupata attention ya hali ya juu sana kutokana vinawahusu maserebiti wakubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na kipande cha 254 pale, lakini pia na kipande cha 257, ikimaanisha kwamba hapa Bongo Tanzania, kipande cha Kenya na South Africa pale, na wote bwana, hao wote wamekuwa ni familia naweza nikasema, kwa sababu wamekuwa wakihusishwa katika namna moja hivi ya mahusiano kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hawa wawili bwana kutoka kipande cha Kenya na South Africa wamekuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kuweza kutokea hapa 255 katika vipindi tofauti tofauti. Tukianza na 255 bwana, hapa Diamond Platnumz aliweza kufanikiwa kuweza kudate na Zari the Boss Lady kipindi cha nyuma sana na kuweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini baada ya hapo, baada ya muda akaweza kukutana bwana na moja kati ya mwanadada kuweza kutokea kipande cha Kenya ambaye of course amekuwa ni bora sana katika music. Tumekuwa tukiona akitoa baadhi ya ngoma pia zinakuwa zikikubalika, kama alishaitoa ngoma ambayo inaitwa Love ya Usobana na Mbosso Khan ambaye of course ikazidi kwenda viral sana, na huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna. Lakini katika mahusiano yake na Diamond Platnumz hakuweza kumwacha kinyonge, aliweza kumwachia zawadi ya mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior. Na hao wote wawili bwana wamekuwa katika upinzani mkubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu amekuwa akishindana sana na kila mmoja amekuwa akijiona kwamba yeye ni mkubwa zaidi kwa mwenzie, kwa sababu wote wamefanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto tofauti na mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye yuko right now, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course ni moja kati ya maartist wakubwa sana katika industry na wanazidi kuelevate kwa ukubwa sana, na of course strategy ambazo anazipata kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia na zile ambazo amekuwa akizidevelop yeye mwenyewe katika engo ya music zimezidi kumfanya pia anazidi ku excel kwa asilimia kubwa sana na kuwa ni moja kati ya maartist ambao wanazidi kukua kila siku katika engo ya music, na hivyo ndivyo ambavyo anazidi kuonekana kwamba amekuwa ni bora wa muda wote. Lakini katika upande huu bwana wa mahusiano ameonekana kwamba anazidi kuonesha interest kubwa sana kwa Diamond Platnumz kutokana na vitu vingi ambavyo anakuwa anavipata kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini the way ambavyo anakuwa anatreatiwa kutoka kwa Diamond Platnumz, hichi ndicho ambacho kinazidi kuongeza advantage kubwa sana kuendelea kuonekana kwamba ni bora sana. Lakini hili bwana, kuna jambo ambalo limeweza kutokea na limezidi kuwa ni gumzo sana, likizidi kuonesha kati ya hawa watu wawili ambao ni Tanasha Donna na Zari the Boss Lady ambao wamekuwa kwenye upinzani mkubwa sana, na hii ni baada tu ya Tanasha Donna kuweza kufunguka mambo mazito ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuyafanya na Diamond Platnumz way back, ambao of course yeye ameweza kuyaficha kama ni siri nzito sana ya kipindi cha muda mrefu, ambao of course kwa hivi karibuni kutokana na kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wa Zari the Boss Lady akaamua aweze kufunguka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nao bwana, kwa upande wa Zari the Boss Lady ni kama vile yuko katika nyakati ngumu sana, kwa sababu ameweza kupishana na kuweza kugombana kwa asilimia kubwa sana na moja kati ya mpenzi wake ambaye amekuwa naye baada tu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz, na huu si mwingine bali ni Shakibu ambaye of course ameweza kuonekana ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz pia, lakini pia amezidi kuonekana pia ni nguzo kubwa kwa upande wa Zari the Boss Lady, nikimaanisha kwa Diamond Platnumz ameonekana ni nguzo kwa sababu amezidi kumuinspire sana Diamond Platnumz kuzidi kupambana, kwa sababu ya kwamba yeye ndiye ambaye anakaa na watoto wake pale nyumbani, lakini pia ndiye ambaye amekuwa akikaa pia na Zari the Boss Lady kwa sababu ndiye mpenzi wake. So hiyo imezidi kuonesha kwamba Diamond Platnumz inabidi azidi kupambana kwa asilimia kubwa sana ili kuzidi kutake care familia yake kwa kiasi kikubwa sana, ili Shakibu pia asiweze kucontribute chochote kwa kiasi kikubwa sana pale nyumbani kwake. Na hii imekuja kutokea na kuweza kumfanya pia Zari the Boss Lady kujikuta kwamba amefunguka maneno mengi sana kwa upande wa Shakibu kwa kuweza kudai take care familia, kwa sababu Diamond Platnumz ana contribute pale katika familia ya Zari the Boss Lady kwa kuweza kuhudumia wale watoto wake wawili ambao aliweza kuwapata na Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady amekuwa akicontribute pia 100% kuweza kuihudumia familia kiujumla. So kwa upande wa Shakibu anajikuta kama vile anashindwa kuweza kuihudumia familia yake kutokana kwa maana kwa ana relax na mazingira ambayo yapo pale, akiamini kuna pesa nyingi ambazo zinatoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia kuna madili mengi ambayo Zari the Boss Lady yuko nayo anamuingizia pesa na vitu kama hivyo. So yeye anaamua tu kuweza kuchuma pesa na kuweza kupita kushoto na vitu kama hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia Usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo kweli kweli kutokana na jambo ambalo Tanasha Donna ameweza kulifunguka, na of course idadi kubwa ya watu wameweza kushangazwa na hichi kitu na kuweza kuona kwamba kweli kimeweza kuwafungua, naweza nikasema jicho la tatu, na wengi kuweza kuwaona bwana Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kwamba wapo katika season ya namna gani, na of course hawawezi kuja kuweza kurudiana hata siku moja, kwa sababu ambayo iliweza kumfanya Diamond Platnumz aweze kumwacha Zari the Boss Lady ni kama vile ambayo ipo bado na itaendelea kuexist kila siku, kutokana na kwamba Zari the Boss Lady bwana ana umri mkubwa kwanza kuweza kumzidi Diamond Platnumz akiwa na miaka 45, Diamond Platnumz ana miaka 35. So kuna range kubwa sana ambayo ipo hapa katikati, lakini nje ya hivyo ni kwamba mama yake Diamond Platnumz ndiye ambaye alionekana ni kikwazo kikubwa cha kuhakikisha hawa wasiweze kuendelea kwa pamoja, kwa sababu alikuwa anaona mtoto wake kama vile analelewa na vitu kama hizo. So kauli kama hizi ambazo idadi kubwa watu ilikuwa inazungumza ndizo ambazo zilikuwa zinamkata sana moto mama yake mzazi kuweza kuona kama vile kwa nini mtoto wake anapitia season kama hii, kwa nini wasiweze kuachana, akiamini kwenye kipaji ambacho Diamond Platnumz ambacho yuko nacho. Na right now tumezidi kuona mafanikio makubwa ambayo anakuwa nayo, naweza nikasema huyu Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kuachana na Zari the Boss Lady. So hili bwana ameamua kuweza kulifunguka kwa ukubwa zaidi, Tanasha Donna akiweza kuweka wazi kwamba hawa bwana hata kama akiweza kuwa ni wazazi wenza, basi kurudiana kuwa wapenzi itakuwa ni ngumu sana kwa kiasi kikubwa sana. So hii imezidi kumpa moyo pia hata Zuchu kuweza kuona kwamba kweli ile ndoto yake huenda ikaweza kutimia muda wowote ile ya kuweza kuja kuolewa na Diamond Platnumz na kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So of course imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hii secret bwana amekuwa akiificha kwa kipindi cha muda mrefu, na of course imekuwa ni reason pia kujikuta kwamba yeye mwenyewe amekuwa akiichukulia katika namna ya uzito sana. Kumbuka kwamba na yeye aliweza kuachwa na Diamond Platnumz, so akaona bora aweze kuitoboa hii, hata kama watu wakitaka kumwataka basi atakuwa na kitu cha kuweza kujidefense. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.